Habari za wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii. Leo tena nakuletea hotuba muhimu iliyotolewa leo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan mara baada ya kupokea ripoti ya tume ya kutathmini maboresho ya mfumo wa kodi. Rais amesema wazi, misaada safi imepungua kwa kiasi kikubwa na tunakwenda kuifanyia marekebisho sera yetu ya PPP, yale ya ndani, maji, umeme, elimu, barabara, yote tufanye wenyewe badala ya kunyoosha mabakuli. Tukusanye ndani ili tuweze kufanya mambo yetu. Walielewe hilo, walipe kodi, tukusanye, tutoe huduma bora. Bila kodi serikali haiwezi kutoa huduma. Hotuba hii ina uzito mkubwa kwa sababu inabadilisha mwelekeo wa mazungumzo ya kiuchumi na inawasilisha ukweli mgumu. Misaada ya nje imepungua na Tanzania inahitaji kutegemea zaidi ya mapato ya ndani. Leo Machi 18 mwaka 2026, Rais Samia Suluhu Hassan alizungumza mara baada ya kupokea ripoti ya tume ya kutathmini maboresho ya kimfumo wa kodi, na kauli zake kuu zilikuwa: ya kwanza, misaada safi yani grants imepungua kwa kiasi kikubwa. Ya pili ni mikopo ipo, lakini misaada safi inayotegemewa kwa maendeleo imepungua. Serikali pia inarekebisha sera ya Public Private Partnership yani PPP ili sekta binafsi ifanye mambo makubwa. Na jambo lingine ni mambo ya ndani yani maji, umeme, elimu, barabara yafanywe wenyewe, yani badala ya kunyoosha mabakuli na kuomba. Na pia mabakuli yenyewe sasa hivi hayaingizi kitu, yani misaada haijaleta faida kubwa. Na pia kauli nyingine ni tukusanye ndani ili tuweze kufanya mambo yetu, yani tunatumia mapato ya ndani kufanya maendeleo. Jambo lingine alilosema, walipe kodi, tukusanye, tutoe huduma. Bila kodi serikali haiwezi kutoa huduma. Yaani wananchi walipie kodi ili serikali itoe huduma, kwa sababu bila mapato ya ndani serikali haiwezi kutoa huduma. Kauli hizi zinaonyesha mabadiliko ya mwelekeo kutoka kutegemea misaada ya nje hadi kujitegemea zaidi. Kauli za rais zina msingi wa ukweli wa uchumi. Jambo la kwanza, misaada safi imepungua kwa kiasi kikubwa, na data za hivi karibuni kutoka vyanzo huru kama OECD, DAC, Development Assistance Committee pamoja na World Bank. Misaada safi grants kwa Tanzania imepungua kwa zaidi ya asilimia 40 tangu mwaka 2020, na mwaka 2020 Tanzania ilipokea zaidi ya dola milioni 1,200 za misaada safi, ambapo mwaka 2025 ilipokea chini ya dola milioni 700. Kutoka kwenye IMF article namba 4, misaada safi imepungua kutokana na mabadiliko ya kipaumbele cha wafadhili kama Ukraine, Gaza, mabadiliko ya tabia nchi na uchumi duni wa wafadhili wakuu kama Umoja wa Ulaya, Marekani na Uingereza. Ripoti ya UNDP Tanzania mwaka 2025 inasema kwamba mikopo kama loans bado ipo, lakini misaada safi yani grants imepungua kwa kiasi kikubwa na hivyo kuongeza mzigo wa madeni. Tukusanye ndani na walipe kodi, tutoe huduma. Rais anasisitiza kujitegemea kiuchumi. Mapato ya ndani ya Tanzania yameongezeka kutoka asilimia 15.5 ya GDP ya mwaka 2020 hadi asilimia 13.2 kwa mwaka 2025 kulingana na ripoti ya TRA pamoja na IMF. Hata hivyo, TRA inakabiliwa na changamoto za ukusanyaji kwa sababu kuna ufisadi, uchumi usio rasmi na upinzani wa kulipa kodi kutoka sekta binafsi pamoja na wananchi. Serikali inahitaji kuongeza mapato ya ndani ili kufidia pengo la misaada, hasa kwa huduma za msingi kama maji, elimu, afya pamoja na barabara. Jambo jingine ni marekebisho ya PPP. Rais anasema sera ya Public Private Partnership itarekebishwa ili sekta binafsi ifanye mambo makubwa. Hii inaungana na ripoti za World Bank za mwaka 2025 zinazopendekeza Tanzania iongeze ushirikiano na sekta binafsi katika miundombinu ili kupunguza mzigo wa bajeti. Uchumi wa Tanzania unakuwa kwa asilimia 5.1 mpaka 5.4 ya GDP growth, lakini changamoto zinaongezeka. Bei za chakula na mafuta zimeongezeka kwa asilimia 15 mpaka 25 kulingana na ripoti za Januari za BOT, na deni la nje limefikia asilimia 45 ya GDP ambapo kama kulingana na IMF ripoti ya Februari mwaka 2026. Mfumuko wa bei pia umepanda hadi asilimia 4.2 na bei za vitu vya msingi vinaathiri wananchi wa kawaida.
Uchumi sio rasmi, yani informal sector, unachukua asilimia 40 mpaka 50 ya uchumi na hivyo kufanya ukusanyaji wa kodi uwe mgumu. Kauli ya Rais inakuja wakati ambapo serikali inahitaji kuongeza mapato ya ndani ili kufidia pengo la misaada. Ripoti za LHRC pamoja na TUCTA zinaonyesha kuwa wananchi wengi wanalalamika bei za vitu na ukosefu wa huduma, hivyo wito wa walipe kodi tutoe huduma unaweza kuwa mgumu kupokelewa ikiwa huduma haziboreshwi. Kauli ya Rais Samia ina msingi wa ukweli mkubwa. Misaada safi imepungua kwa kiasi kikubwa na Tanzania haiwezi kuendelea kutegemea mabakuli ya nje. Wito wa kujitegemea kiuchumi, yani tukusanye ndani na kuimarisha sekta binafsi, ni sahihi na ni wakati unaofaa. Hata hivyo, ujumbe wa walipe kodi tutoe huduma unaweza kuwa mgumu kupokelewa ikiwa wananchi hawaoni huduma zinazoboreshwa. Serikali inahitaji kuonesha matokeo halisi, yani kupunguza ufisadi katika ukusanyaji wa kodi, kuboresha huduma za msingi, maji, elimu na afya, na kutoa uwazi wa matumizi ya mapato ya kodi. Marekebisho ya PPP ni hatua chanya, lakini inahitaji ulinzi wa maslahi ya umma ili kuepuka privatization mbaya, ambapo sekta binafsi inachukua faida kubwa bila kutoa huduma bora. Rais Samia ana fursa ya kuonyesha uongozi wa kujitegemea, lakini inahitaji vitendo vinavyoonekana ili kurejesha imani ya wananchi katika kulipa kodi na kuunga mkono serikali. Wasikilizaji, hotuba ya Rais Samia ni wito wa kujitegemea kiuchumi na kukabiliana na ukweli wa misaada iliyopungua. Wewe nini maoni yako, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii? Unaonaje kauli za Rais Samia?